Miezi mitatu iliyopita Koni Harmonize aliachia albamu yake ya pili inaitwa Afro East ambayo ilikuwa na ngoma kadhaa na aliachia akiwa kwenye tour yake Marekani. Albamu hiyo wakati ameachia, wengi walihisi au walitoa mtazamo kwamba Harmonize amekurupuka, hakuwa na mipango sahihi ya uachiaji wa album na vitu kama hivyo, hasa waliangalia kwenye upande wa biashara na vitu kama hivyo, ukilinganisha na albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa na uzinduzi mkubwa ambapo tulimwona Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa mgeni rasmi na mafanikio makubwa tuliyaona kupitia albamu yake ya kwanza, lakini hii ilibezwa kutokana na au watu walikuja na mtazamo tofauti tofauti kutokana na namna ambavyo aliiachia akiwa Marekani na alitumia Instagram kuiachia akiwa ameenda live na vitu kama hivyo. Baada ya kurudi Bongo, tuliona mipango yake ya show yake ya kwanza ilikuwa ni Afro Carnival kama sijakosea, pale Palm Village ambapo ilifanyika mwanzoni mwa mwaka 2022. Baada ya hapo akatangaza tamasha kubwa ambalo ni Afro East Carnival, ndivyo, ambalo linafanyika weekend hii. Ameteam up wasanii tofauti tofauti. Ni mpango mkakati mpya ambao alijipanga nao baada ya kuonekana amefail. Upi mtazamo wako juu ya ushiriki wa wasanii tofauti tofauti kwenye Afro East Carnival weekend hii?
Okay, Elgon, mimi naona ukubwa wa show kwanza upo kwenye A-list artist ambao wataenda kuperform ambao wametokea ni wasanii wa East Africa. Kwa mfano kuna mtu kama Otile Brown all the way from Kenya, Burundi yupo Sat-B, na hapo hapo tukimzungumzia Congo yupo Awilo Longomba.
Koni umemtaja Awilo Longomba, mmoja kati ya ma legend kutoka barani Afrika na anaiwakilisha vizuri kabisa Kongo, lakini naona Harmonize ataenda kufanikiwa zaidi kwa sababu wale wote ambao wanamfuatilia Awilo kutokea maeneo ambayo yeye anatokea na ashawahi kutengeneza historia kama Europe, North America na sehemu zingine, inawezekana pia akapata nafasi Harmonize ya kupenya katika maeneo hayo ambayo Awilo ni mkubwa na ameacha legacy kwa kiasi kikubwa kama maeneo ya Ufaransa na mengine mengi. So hii ni show ambayo ina faida kubwa kwa Harmonize na inawezekana akawaziba midomo wale wote ambao walikuwa wamekuja na mitazamo tofauti tofauti juu ya kuonekana kama alifeli hapo awali. Ukimtazama Skales, nafasi alionayo Uingereza pamoja na Nigeria na wasanii wengine ambao amewaalika kutokea nje ya Tanzania, basi ni nafasi nzuri kwa Harmonize kuweza kuondoka na vijiji vya maeneo tofauti tofauti kama ambavyo umewataja hawa wasanii kutokea Kenya, kutokea Burundi, Rwanda pamoja na Zambia.
Mimi nataka nikugusia hapo hapo Elgon kuhusu special appearance. Anawezekana akawepo DJ Poison Avi. Hivi unamkumbuka DJ Poison Avi?
Ya, namkumbuka vizuri kabisa kwenye lile tukio la Harmonize kuonekana ngoma yake ikichezwa kwenye moja kati ya kiwanja cha game ya NBA Marekani pale, na kwa mara ya kwanza tuliona namna gani ambavyo Harmonize akimtambulisha na baby mama wake.
Ni Mkenya huyu, so pia anaweza akawepo kwenye Afro East Carnival. Elgon, unahisi Harmonize amerekebisha makosa yake kwa namna anavyojipromote, kwa mfano kwenye albamu yake mara ya kwanza?
Yes, amerekebisha na inawezekana alipata funzo kubwa baada ya kuona watu wanaopenda burudani au wapenda burudani walivyomkosoa mtindo ambao aliutumia kwenye kuintroduce albamu yake. So kwa kufanya hivi amefanya kwa level kubwa ambayo imerekebisha makosa yake, lakini pia inawezekana kwenye project zijazo kutakuwa kuna mtazamo mkubwa sana wa ujio wa kazi zake au namna ambavyo atakuwa anapangilia mambo yake na kuachia vitu vyake kwa ukubwa alionao Harmonize.